DCB.
Asante. Mikopo ya DCB sio migeni kwenu kusikia. Wengi wetu ni wanufaika wa mikopo hiyo. Ndio maana nilimwita manager wa DCB kaja na jopo lake la wataalamu wake watoe maelezo kidogo, wasiofahamu wafahamu. Lakini niliomba viongozi wa vyama mbalimbali, sio vyama, vikundi. Kuna Perode, kuna sijui kanda maalum, kuna Umwabo, kuna vikundi mbalimbali vya kijamii huku Bonyokwa, viko zaidi ya 5,000. Niliomba viongozi waje wakae hapa mbele. Rulemera, nimekuona kwenye kikao, naomba uje ukae mbele huko. Na viongozi wa vyama niliomba waje wakae huko mbele. Tumeambiwa ajenda inayofuata, pata kiti hapo. Tumeambiwa ajenda inayofuata ni mikopo ya DCB. Benki ya DCB sio ngeni masikioni mwenu. Wanatoa mikopo kwa kina mama na vijana. Ile pesa ambayo halmashauri za manispaa, halmashauri za wilaya au za manispaa zinapata faida, zinapata pesa. Yale makusanyo tunayokusanya kila mwaka, 10% tunapeleka benki ya DCB. 10% ni nyingi. Sisi tunakusanya, kwa mfano mwaka uliopita tumekusanya bilioni 87. Bilioni 87. Hayo ni bajeti yetu ya mwaka huu 2019 18 19. Bilioni 87 pamoja na kuondoa kodi za majengo, pamoja na kuondoa mabango, ushuru wa mabango tulikuwa tukitoza, serikali imepeleka serikali kuu, inakusanywa na TRA, lakini vile vyanzo vingine vilivyobaki vinatupatia hiyo bilioni 87. 10% yake unaweza kujua kwamba ni milioni ngapi tunazipeleka DCB. Kila mwaka tumekuwa tukifanya hivyo, 10% tunapeleka kule kwa ajili ya kukopesha akina mama na watoto, akina mama na vijana, samahani. Lakini imeongezeka ile 10% tulikuwa tukipeleka, tulikuwa tunagawa asilimia 5 5, 5 kwa vijana, 5 kwa akina mama. Lakini sasa imekuwa ni 4% kwa akina mama, 4% kwa vijana na 2% kwa walemavu. Kuna mikopo ya walemavu pia wametengewa 2% kutokana na mapato hayo ambayo tunapeleka SB. Sasa kuna changamoto ambayo imekuwepo. Anaweza katueleza wangapi wameshanufaika hapa Bonyokwa, lakini ninachojua ni kwamba wengine wameshakopa mpaka milioni 2. Unaanza na kidogo, labda 300,000, unarejesha kwa uaminifu, 500,000 unarejesha, 800,000, milioni, watu wameshafika 200,000. Kuna mmoja yuko tayari kukupa 300,000, 2 amesharudisha. Kwa hiyo tunakwenda vizuri, watu wana uaminifu wapo Bonyokwa katika kujikwamua kiuchumi, katika kuleta maendeleo. Maana inabidi tujikwamue sisi wenyewe. Serikali haitakuja kukusaidia kuondoa kero zako za nyumbani na familia yako, lakini kila mtu ana wajibu wake wa kujikwamua kiuchumi kwa kutumia taasisi husika za kifedha. Kwa hiyo nipende kusema tu kwamba tena tuna viongozi wa vyama hapa. Niliwahi kuzindua siku moja umoja wa Perode. Perode wapo? Kuna kiongozi wa Perode hapa? Naomba asimame. Simameni ni wale. Asanteni sana. Asante sana. Niliwahi kuzindua umoja wao. Walikuwa na mipango mizuri sana ya kujenga choo cha kulipia hapo stendi, ya kujenga chuo cha kompyuta, ya kufanya mambo mengi mengi tu mazuri. Hata mimi nikavutika, nikawachangia, nikaahidi kuchanga milioni 5, lakini nadhani nimeshawapa 3. Kuna kikundi kingine kinaitwa Kanda Maalum GK, wapo viongozi? Naomba msimame. Hawa viongozi asanteni sana, ni mfano wa kuigwa sana katika hali ya mvua iliyokuwa ikiendelea hapa kwetu au katika nchi yetu. Barabara zetu kama mnavyojua zimekatika sana, zimeharibika, hazipitiki nyingine. Na barabara zetu halmashauri ya manispaa ya Ilala tena haishughuliki na barabara tangu mwaka juzi mwishoni zimehamishiwa TARURA. Kuna taasisi imeundwa rasmi kwa ajili ya matengenezo ya barabara.
Lakini wananchi walivyoona kwamba tukisubiri serikali tutachelewa, kanda maalum walichangishana nguvu zao wenyewe, wakatengeneza ile njia, wakaleta malori 10 ya mawe, wakashindilia mawe, wakaleta vifusi, wakatengeneza njia, tunapita vizuri. Huo ni mfano wa kuigwa sana. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Nami walinialika pia kwenda kuzindua umoja wao, nikaahidi kuwapa milioni 1 wakati wowote nitawapa milioni 1. Asanteni sana kwa kazi nzuri. Wana mambo yao ambayo wameyapanga kwenye katiba yao. Hawa niliotangulia kusema Perode wamesajiliwa na hawa wameshaanza usajili. Kuna Umwabo wameshasajiliwa. Umwabo wapo? Naomba wasimame kama wapo viongozi. Umwabo wapo. Hawa walikuwa wanafanya kazi kubwa sana wakati ule kabla lami hajaanza. Mnafahamu wote changamoto za barabara hii. Ilikuwa ikikatika sasa kule kwenye kona, hatuendi hata Segerea. Ukisema uende hata kwa bodaboda, gari zilikuwa haziji kabisa. Bodaboda ilikuwa inachaji shilingi 3000. Njia hii ilikuwa ni balaa. Lakini Umwabo, naomba usimame ndugu mbele wa Umauma, naye ni kiongozi wa umoja ambao upo jirani yetu Umauma pale Kanali mbele. Na sisi Umwabo na Umauma tulikuwa tukishirikiana, tunaweka kamba njiani, kila anayepita tunamwomba mchango, tunatengeneza kwa nguvu zetu, tukiacha ile kufa na kuzikana, kusaidiana katika shida na raha, pia katika kuleta maendeleo. Vikundi hivi ni vya msaada sana. Sasa vikundi hivi vinakuwa na vitengo vya kiuchumi. Ndio maana nikamleta kiongozi wa benki. Ungekuwa umewahi kabla hawajajiunga, labda ulikwenda CRDB, lakini ni kwa bahati mbaya, maana benki ya DCB ndio benki ya halmashauri zote tuliiunda sisi, halmashauri ya Kinondoni, manispaa Kinondoni, Ilala, Temeke na Jiji, ndio tuliunda DCB kama sikosei mwaka 2001. Kwa hiyo ile ni benki yetu sisi kama manispaa. Kwa hiyo ni watu ambao tunatakiwa tuwasupport kwa sababu wako karibu na wananchi zaidi kuliko benki nyingine yoyote. Sasa mtu wa benki yuko hapa, mna changamoto zenu, mna mipango yenu ya kiuchumi, tafadhali muulizeni swali lolote, muombeni chochote ambacho anaweza kuwasaidia muweze kuendeleza umoja wenu kwa manufaa ya wakazi wa Bonyokwa. Baada ya kusema haya machache, nimpe nafasi meneja wa benki atueleze jinsi ambavyo watu wa Bonyokwa wamenufaika na jinsi ambavyo yuko tayari kusaidia Bonyokwa katika nyanja mbalimbali za kiuchumi. Karibu sana meneja.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Meya Manispaa ya Ilala ambaye ndio diwani wenu kwa kuweza kutupa fursa hii. Kama mlivyomsikia hapo awali, anaongelea kwamba DCB ni benki ambayo inapata yale makusanyo ya kila mwaka ya mapato 10% kutoka kwa vijana na wanawake. Kihistoria ni kweli tunapata hizo pesa, na kwa mjumuisho halmashauri ya Ilala kwa kata zake zote tumeweza kutoa kiasi cha shilingi bilioni 9 mpaka mwezi wa 3 mwaka huu katika kata zake, ambapo tumeweza kutoa pesa hizo kwa vijana 8,454 na kwa wanawake 6,228. Kwa hiyo ukiangalia kwa takwimu, kwa kweli halmashauri inafanya kazi yake vizuri kushirikiana na DCB Bank. Lakini bila kusahau pia vile vile kwa kata ya Bonyokwa peke yake walionufaika hii mikopo ni watu 2,800. Katika watu 2,800 watu kama 104 ndio ambao wanatupa shida mpaka sasa kuweza kurudisha mikopo ya halmashauri kama inavyotakiwa. Kwa hiyo kidogo imekuwa tunapata nao shida kidogo tukishirikiana na mheshimiwa diwani wetu wa Bonyokwa pamoja na uongozi wa kata kwa ujumla kuwatafuta hao watu ambao wamechukua hizo pesa na kutokurudisha kwa wakati. Lakini pia vile vile tukasema kwamba halmashauri tumeona wametenga hizo pesa kwa kuangalia wanawake na vijana. Je, wakina baba kwa nini wao wasipewe hiyo fursa? Kwa hiyo DCB Benki pamoja na viongozi wa halmashauri wakakaa wakaona kwamba ni vizuri tuweze kuweka fursa ya kuweza kusaidia hivi vyama vyetu ambavyo tunavyo huku makwetu kwenye kata zetu.
Ingawa na kwamba benki nyingi wanaitoa hizo huduma, lakini DCB imetoa huduma ya upendeleo katika vikundi. Na vikundi sio kwamba tu vikundi mpaka viwe vimesajiliwa. Hata kama kikundi hakijasajiliwa, lakini kinatambulika kwenye kata kwamba hichi ni kikundi cha kata fulani kinashughulika na kitu fulani. DCB benki imetoa kipaumbele kuweza kuwafungulisha akaunti bure bila kuwa na gharama yoyote, bila kuwa na makato yoyote ya mwisho wa mwezi hata mwaka, kwa ajili ya kuweza kuhudumia hicho kikundi na kuweza kukiwezesha kiasi cha pesa mara tatu ya kile kiasi ambacho watakuwa nacho katika kile kikundi kwa riba ya 10% kama halmashauri. Kwa hiyo sasa hii ni fursa kwenu wananchi wa Bonyokwa kuja DCB, kuja kufungua akaunti katika vikundi vyenu vile rasmi na visivyo rasmi. Nikisema rasmi na visivyo rasmi mnavielewa maana yake. Rasmi vile ambavyo vimesajiliwa kuanzia kwenye level ya halmashauri mpaka vingine vimesajiliwa BRELA. Lakini vile visivyo rasmi ni vile ambavyo vikundi tayari vipo chipukizi, lakini tayari wana shughuli yao wenyewe wanaifanya, ikaweza kuwaonyesha kwamba hawa kweli ni watu ambao wanajishughulisha. Vile vile kwa zile ambazo za halmashauri bado zipo, kwa vile vikundi ambavyo vinataka kukopa halmashauri ambapo ni kuna vijana na wanawake, inamaanisha vijana miaka 18 mpaka miaka 35 na wanawake miaka 36 mpaka 65, bado hiyo fursa mnayo. Changamoto tunaokutana nayo ni kwamba 60% ya wanaokuja katika hiyo mikopo ya halmashauri wengi wanakuwa hawana shughuli za kibiashara. Sasa basi, wanapopata zile pesa, mwisho wa siku wanakuwa hawana kitu cha kufanya. Ombi nilikuwa naomba, kwa sababu hivyo vikundi hawa wananchi wapo katika kata yetu, basi wabuni kitu chochote kile kinachoweza kuwasaidia kikawaingizia kipato cha kila siku, ili waweze kujiinua pale walipo, wakafikia level fulani ya kuweza kusimama wao kama wao. Sawa ndugu zangu, kwa sababu DCB kama DCB ukiangalia ukilinganisha na mabenki mengine, riba zake ni ndogo sana, kwa kumaanisha kwamba unapochukua mkopo tunachaji riba ndogo sana, na pia vile vile ukifungua akaunti ukasema usikope DCB, mwisho wa mwaka unapata faida kubwa katika akaunti yako. Na sasa hivi mnavyojua hali ya uchumi ilivyo, imekuwa imebana sana, lakini DCB haiangalii hali ya uchumi kwa sababu 60% za pesa za DCB ni za halmashauri. Kwa hiyo sisi tunaendeshwa na hizi halmashauri. Kama mlivyomsikia mheshimiwa mwenyekiti anasema kwamba benki ni halmashauri, ni kweli benki ya halmashauri. Ni watu wachache mmoja mmoja ambaye amekuja kuwekeza katika benki ya DCB. Vile vile kama nilivyosema kwamba DCB ipo kwa ajili yenu. DCB ina mikopo ya aina nyingi, kuna mikopo ya nyumba, kuna mikopo kwa ajili ya maboresho ya makazi. Pia vile vile kama unaona kwamba huna pesa kwa ajili ya kupimia ramani, jamani, njoo DCB ukope shilingi 200,000. Wengine jamani, kwa jinsi nilivyotembea, sawa Wenzetu kama alivyosema mheshimiwa hapa na mpimaji ramani, kweli wanachajiwa 300,000. Mimi ninapoishi nachajiwa 300,000. Kwa hiyo nyinyi mmepewa upendeleo, kwa hiyo hii ni fursa ya kwenu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mchangamkie fursa. Kwa kawaida kitu ukiwa nacho hapa karibu unakipuuza, kikiondoka ndo unaanza kushika tama, kilikuwepo kikaondoka. Kwa hiyo karibuni sana DCB kwa hicho kiasi kidogo kidogo ambacho mtakopa katika makundi yenu, katika vikundi vyenu vilivyosajiliwa au visivyosajiliwa, basi itawasaidia kupunguza makali katika mchango wa kupima viwanja. Kiwanja kizuri ukikipima, kwa sababu kitakusaidia hapo mbeleni. Lakini DCB ukitaka mkopo, ukiwa na leseni yako, ukiwa na biashara, unaleta tu hati za halmashauri au serikali za mitaa, zile hati za mauziano, tunakupa mkopo. Cha msingi tu tujue kwamba kweli wewe ni unafanya shughuli na hii shughuli inakuingizia kiasi cha pesa cha kuweza kusaidia kulipa mkopo. DCB ipo kwa ajili yenu, DCB ipo kwa ajili ya kumuinua mwananchi wa Kitanzania.
Haiko katika kumwangamiza mwananchi wa Kitanzania. Asanteni sana, nawapenda sana, karibuni DCB.
Kila ajenda ilitakiwa iwe na maswali, lakini tuna ajenda 13. Tukiruhusu maswali yatakuwa ni mengi, hizi hazitaisha. Nataka tuende moja kwa moja. Wewe kumbuka swali lako tu unaotaka kuuliza, kama ni kwenye upimaji wa makazi, kama ni kwenye mikopo ya DCB, kaa na swali lako. Tukifika mwisho wa hizi ajenda uliza maswali. Naona mkono wa mtaalamu wa upimaji ni taarifa, naomba nimpe atoe taarifa yake kuhusiana na DCB.
Mi kuna kitu nilikuwa nimehifadhi, sijapenda hata kumwambia mwenyekiti wa mtaa. Tulikuwa tuna maongezi na chuo, si tuna kazi nyingi sana, na hili tatizo tumeliona na write up hiyo niliandika mimi, sijui bado CRDB wanaangalia, lakini sisi tumechukua riski ya interest, tutalipa sisi. Yaani tuko kwenye hiyo mchakato. Kama nyie mko tayari, kama nyie mko tayari tutaenda straight Bonyokwa, lakini mwananchi asiumizwe na riba. Tuko tayari kukubaliana bei fulani, halafu na nyie mna makato yenu yatakatwa kwenye ile hela ambayo mwananchi atalipa. Kama analipa 240,000 atalipa deni hilo hilo, sio anatulipa si 240,000 alafu tena anakuja kulipa processing fee na insurance na riba. Kwa hiyo hiyo ni good news kwamba wewe unajaza tu form and then zile riba tunazibeba sisi. Kwa hiyo DCB watatupa less, hawatatupa 240, watatupa hata 128 ili cover interest, ila wewe utalipa miezi 6 baada ya survey kukamilika, mambo yote shwari, unalipa kila kwa mwezi kama mtakubaliana, kama ni 40 40, kama ni ngapi, lakini sisi riba zao tutawalipa. Kwa hiyo hiyo write up tuko na B na CRDB, tuko na subiri ifike mwisho ndio niwatangazie, lakini kwa sababu huyu kashaongea ni utekelezaji, tutaandaa hizo form mjaze, sisi tunatoa huduma sawa. Kwa hiyo ni taarifa.
Naomba arespondi kwenye hii swala kama meneja ameelewa, azungumzie kidogo.
Naomba labda nitoe ufafanuzi mzuri kama alivyokuwa anasema ndugu yangu hapa. Ni kweli hicho kitu kinawezekana, tukakaa sisi na wao tukaweka makubaliano ili wananchi msiumizwe, mkatoa kile ambacho kinachohitajika kwao, tukawapeni kama mkopo, lakini bila kuwachaji riba. Hilo nimelipokea na nitalifikisha ofisini Jumatatu, na nafikiri huu mheshimiwa itabidi tukutane tuwe na kikao naye kwa ajili ya kuproceed kuendelea na huo mwendelezo ambacho hicho alichokuwa nakifikiria kukifanya. Sasa hivi jamani, biashara ni ushindani. Ni ushindani kweli. Unapopata wateja kama nyie tukiwapata kwetu inakuwa kama ni faraja. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba nisiwaput it down, nimelipokea, nitalifanyia kazi, alafu mtapata mrejesho kutoka kwa mheshimiwa diwani. Asante.
Ndugu zangu, mmesikia tulikuwa tunajua Tigo Pesa, Airtel Money, M-Pesa, lakini sasa kuna DCB Pesa. Meneja, naomba niwe wa kwanza Bonyokwa kujiunga na DCB Pesa leo leo. Naamini tukimaliza kikao chetu, wataalamu hao vijana watakaa hapa mezani, watapokea wateja wao, mimi nikiwa wa kwanza kuingia kwenye DCB Pesa. Ukatu makato yote, unaingiza pesa, lakini itabidi mtuwekee kiofisi huko basi. Sawa? Kabisa. Tuwe tunapata transactions za pesa kwa urahisi. Nashukuru sana kwa ajenda hiyo. Kama kuna maswali mengine ya ziada kuhusu DCB tutauliza mwishoni. Sasa hivi tuna ajenda gani katibu?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ajenda inayofuata ni kiwanja cha ujenzi wa kituo cha afya.
Asante. Tuna ajenda nyingi kidogo, inabidi tuende haraka kwa sababu ya wale wenzetu wanakwenda kufuturu. Hapa Bonyokwa tuna kata ya Bonyokwa tuna zahanati pale kisiwani mlimani pale. Wengi wetu hawaendi pale, wanaona kama kile kituo ni cha kisiwani tu, au wanaona uvivu kama kimekaa kando. Wananchi wa Bonyokwa kwenye mikutano mbalimbali wakawa wanahitaji kituo chao.
Kituo cha afya. Kituo cha afya na zahanati ni vitu viwili tofauti. Kituo cha afya ni kikubwa na kinalaza wagonjwa. Sehemu ambayo imekaa vizuri sana, mlima mmoja umekaa kule karibu na kina Mama Chimbi. Nikautamani sana kama pale pangejengwa kituo cha afya. Sasa nilipopaona, kesho yake nikaleta mainjinia, wahandisi wetu wa ujenzi. Wakaja na vipimo vyao, wakajaribu kusurvey kuangalia pale kama panafaa. Wakapaona panafaa. Tukapima vipimo vyote, wakavichukua kwenye coordinates kusudi hatua zingine ziendelee. Kesho yake au baada ya siku mbili tatu, Mama Mwarabu ambaye ni mjumbe wetu wa serikali ya mtaa, nikamwona amekuja nyumbani na dada mmoja mwenye eneo lile la baba yake. Akasema, chonde chonde Mr. Meya, nimesikia mmekwenda kule, mnataka kuchukua ile eneo ni la kwetu, naomba msilichukue. Tumeona watu wana survey pale, maengineer, tukaona wasiwasi, tunaomba ile eneo mliache, ni la kwetu, tutaliendeleza. Nikamwambia kwa kweli maeneo ambayo hayaendelezwi, ardhi ni mali ya serikali. Kama eneo limekaa kiasarasara haliendelezwi, serikali inaweza kalitwaa na kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Kwa hiyo nilikuwa nimeona pale panafaa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Lakini alipokuja yule mtu akaja na ramani zake za wataalamu kama hawa waliokwisha pima. Kanionyesha makaratasi, tumeshapima, tunataka kurasimisha, tujapata tu approval ya wizara manispaa, lakini tulikuwa na lengo la kupaendeleza. Nikasema hata ungekuwa una hati, umeshaendeleza, umeshapimisha, umeshapata hati, kama huendelezi, umekaa na karatasi tu na ardhi imekaa pale, hiyo hati haikusaidii sana. Hata hati yenyewe imeandikwa, umepewa ile hati ni dhamana, umepewa kile kiwanja na serikali, ukiendeleza, sio kikae tu. Kwa hiyo hata kama ungekuwa umeshapata hati, tungeweza kuchukua hilo eneo. Kwa sababu nasema miaka mitatu kipita umeshindwa kuendeleza, basi ile eneo linarudishwa serikalini. Sasa wewe hiyo tangu mimi nimeishi Bonyokwa ni zaidi ya miaka 5 na paona pako hivyo. Sasa yule mama kalialia akasema, samahani, tutapaendeleza. Bahati mbaya baba aliugua, aliparalyze, akashindwa kuendeleza, lakini sisi watoto tumejipanga tutapaendeleza. Kamuuliza babako nani? Akanambia Mwandambo. Kamuuliza Mwandambo yupi? Yule aliyekuwa posta na simu? Akasema ndio. Mimi mwenyewe nilifanya kazi posta na simu. Tulifanya naye kazi wa bwana, alikuwa ni manager, alikuwa mkuu wa chuo cha posta, na baadaye akahamishiwa Mwanza kuwa manager wa mkoa wa Mwanza TTCL, na mimi nikiwa TTCL kabla sijastaafu. Alikuwa rafiki yangu sana sana. Watu wanasema zimu ili kujualo halikuli likakwisha, na damu nzito kuliko maji. Nikaona uchungu kumnyang'anya mtu ambaye ameparalyze, halafu ni mtu namjua, tulifanya naye kazi pamoja, ni rafiki yangu Mwandambo. Basi ubinadamu ukarudi, nikasema basi endelezeni, nendeni wizarani mpate approval hivyo vipimo, hizo ramani zenu muweze kuendeleza, au muwape viwanja watu waendeleze. Lakini kuna kisehemu kilichokuwa hakiko kiko nje ya ramani cha kwao kwenye mlima ule ule, kinakaribia eka. Akakubali kwamba hicho kieneo hicho tunakukabidhi mheshimiwa diwani, ukitumia kwa maendeleo ya wananchi. Nikamshukuru, nikasema inatosha pa kuanzia hapo, tutakichukua hicho. Kamwambia tuandikie maandishi. Kamwambia mtendaji wa kata yule aliyepita aandike, achukue maandishi kwa huyo dada ayahifadhi kwenye ofisi yetu ya kata. Yale maandishi ni ya mkono kwamba amekabidhi eneo hilo kwenye serikali ya kwenye kata ya Bonyokwa, lakini alipoandika maandishi yanatakiwa tumpe mwanasheria ayaandike kitaalamu na yeye asaini, mashahidi wasaini, na ile eneo lipimwe lijulikane ni eneo kiasi gani. Tulikuwa tumelipima lote lile pamoja na la kwake, lakini baadaye ikabidi tuchukue ile eneo dogo, akatupa ile eneo dogo kwa maandishi ya mkono. Lakini pia nilileta mtaalamu akaja akapima lile eneo dogo ambalo tumepewa kama eka moja, akaweka vipimo vyake kwa mashine zinazostahili ambazo mnazijua zenye GPS na vitu kama hivyo, wataalamu wanajua, tunazo kwenye kumbukumbu kule manispaa. Nasubiri tu mwanasheria Atuandikie rasmi makabidhiano huo uwanja tuweze kusaini na mashahidi. Serikali ya mtaa tuishirikishe, watendaji wote wa Bonyokwa, wa kata na mtaa, tupokee hilo eneo tuweze kulifanyia maendeleo kwa ajili ya kujenga kituo cha afya, tukianza na nguvu zetu wenyewe. Lakini kituo cha afya, nataka niwaeleze wananchi, hata tukishamaliza kupata hiyo document ya mwanasheria, hatutavamia tu na kuanza kujenga. Vipimo vya vituo vya afya vina utaalamu wake. Mganga mkuu au mtaalamu wa afya ana vipimo vyake na vigezo vyake vya kurasimisha kwamba hapa panafaa kituo cha afya, pana eneo linalotosha kituo cha afya. Atakuja atushauri kama panatosha. Kama patoshi, tutafuta eneo jingine. Vile vile inabidi tupamilikishe, tupate hati ya sehemu ile kabla ya ujenzi. Nilipata taarifa kutoka kwa mwenyekiti kwamba watu wako tayari kuchangia nguvu zao, walikuwa tayari kuleta tofali moja moja, mawili mawili, waanze ujenzi. Lakini nikamwambia subiri kidogo turasimishe. Haya maandishi ya mkono haya hayajawa rasmi bado, na nimeshampa mwanasheria anashughulikia swala hilo. Watu wa mpango miji watakuja kurasimisha sehemu hiyo, itakuwa rasmi kwa ajili ya maendeleo ya kata. Mganga mkuu akisharidhika kwamba pale panafaa, majengo anayotaka yakae pale panatosha, basi shughuli hiyo itafanyika. Ajenda hiyo imekwisha. Katibu, niambie ajenda nyingine. Kama na swali kanalo, tukimaliza ajenda utauliza.